Ile kazi ambayo ulifanya si bure. Mungu anakumbuka hiyo kazi ambayo ulifanya. Ulisimama na watumishi wa Mungu, Mungu anakumbuka. Ulisimama na kanisa lake Mwenyezi Mungu, kazi ambayo Mungu alikupea, ukawa na hiyo jukumu ya kusimama imara na ukawa mwaminifu pale ukifanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa juu mbinguni anakumbuka.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mstari wa 6. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, na kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Mstari wa 9. Hayo ndiyo maandiko ya Hezekia mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, naye akapona ugonjwa wake. Mstari wa 10 ndio wa mwisho. Nilisema, katika usitawi wa siku zangu nitakwenda kuingia mlango ya kuzimu, nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Asante sana Ushindi Kwaya.
Waraka wa kwanza wa Yohana kifungu cha 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Majina ni Anthony, mzee ambaye ameokoka. Tutaenda kusoma. Tazameni, tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukutambua yeye. Mstari wa 2. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Mstari wa 3 ambao ndio wa mwisho. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana abariki neno lake.
Furaha kwa ulimwengu, Bwana amekuja. One, two, sing.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Nafikiria walimu pale wamejipanga vizuri ili wakalete hao watoto katika jina la Yesu. Na tutaanza na Sunday school ya huku. Kumbuka Sunday school zote Kalimoni na huku ni kitu moja, ndio maana tunawaleta huku wajisikie tu ni wa AIC Juja.
Isaya kifungu cha 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa Amani.
Na mstari wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaofanya haya.
Luka Mtakatifu kifungu cha kwanza na mstari wa 27 inasema, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Na mstari wa 28, naye akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Na mstari wa 29 inasema, Maria akafadhaishwa sana na maneno hayo, akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Mstari wa 31, naye akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake atamwita Yesu.
Mathayo Mtakatifu kifungu cha kwanza mstari wa 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, akaonekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Na mstari wa 19, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asikate kumwaibisha, aliazima kumwacha kwa siri.
Na mstari wa 20, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua mkeo Mariamu, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mstari wa 21 inasema, naye atazaa mwana wake, nawe ataitwa Yesu mwana wa Kristo.
Na mstari wa 22 nasema, hayo yote yamekuwa ili neno litimie lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema.
Mstari wa 23 inasema, tazama, atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao atamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Luka kifungu cha 2 na mstari wa 8 inasema, na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Asante.
Luke chapter 2 verse 9, it says, "And behold, an angel of the Lord stood before them,
Msiogope, kwa kuwa nitawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Na mstari wa 11 inasema, leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndio Kristo Bwana. Na mstari wa 12, na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto na kulala katika hori ya kulia ng'ombe.
Na mstari wa 13 inasema, mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema.
Na mstari wa 14, atukuzwe Mungu juu mbinguni na hata duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Na mstari wa 15 inasema, ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, nao wachungaji wakasema, haya na twendeni Bethlehemu tukalione lile alilotujulisha Bwana.
Na mstari wa 16, wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini.
Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nation? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleeping child you're holding is the great I
Hey, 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 hey.
Bwana asifiwe. Mstari wa 19, naye Yusufu kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliagiza kumwacha kwa siri.
20 nasema, basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama malaika aliyemtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Charles Romo na nimeokoka na nampenda Yesu. Nataka kuwasomea Mathayo mstari wa 21 inasema hivi: naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Paul Kiarie na nimeokoka. Kifungu cha 22. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina langu ni William Boro na nimeokoka. Mstari wa 23 inasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao atamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Charles Bosire na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mstari wa 24. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomuagiza, akamchukua mkewe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Justus Keronzi na napenda Yesu. Niko na memory verse 25. Asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. My name is Wilson and I have a memory verse. Walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Tunaiona?
Twende kwa mfalme.
Unataka nini?
Tunataka kumuona mfalme.
Mfalme, kuna wageni.
Waambie waingie.
Naambiwa mwingie.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Mfalme mwingine, askari watoe. Wakuu na makuhani wote na waandishi wa watu waitwe.
Mfalme, wamekuja.
Kristo azaliwe wapi?
Katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana hivyo ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Askari watoe. Ita mamajusi.
Yesu. Majusi, naitwa na mfalme.
Shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na kisha mkimuona nileteeni habari mimi nami niende nikamwabudu.
Maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki iliwatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya yule mtoto mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Natoa dhahabu, natoa uvumba
Na manemane.
Nao walionywa na waliishi kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakwende zao kwa njia nyingine.
Umeota nini?
Nimeota Mungu alikuwa alisema tusirudie kwa Herode.
Basi twende.
Nao walikwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nilimwita kwangu mwanangu. Nchi ya Uyahudi kama ilivyotabiriwa, amezaliwa Yesu mkombozi wa wote. Nchi ya Uyahudi kama ilivyotabiriwa, amezaliwa Yesu mkombozi wa wote.
Wapige makofi akiwa ametoka. Pigie makofi.
Ninashukuru sana kwa maana Mungu aliniita kwa wakati wake na katika huduma, na ninafurahia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba tukaingia katika kitabu cha Isaya kwa dakika chache, katika kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Isaya 38 verses 1 through 3. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amosi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza kuelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, He Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa maana ni jina takatifu. Nasema ni asante ni kwa ajili ya wema wako, wakati mwema ambao umenipa kusimama mbele ya madhabahu yako, kwamba Bwana ukanipe Jehova kunena ukuu wako. Asante ni kwa ajili ya wapendwa ambao wameketi tayari kupokea neno lako, na kuomba Bwana Roho wako Mtakatifu akawafunze mengi katika neno lako. Nena kwa maana tunasikiza. Kama mtumishi wako, tumie kama chombo cha baraka, tukaweze kubarikiwa kwa pamoja, tukaweze kuinuliwa Jehova, tukaweze kuona ukuu wako. Asante kwa maana Mungu katika maisha yetu. Tunaomba Bwana tukinyenyekea mbele zako, ukatupe Jehova wasia wako ambao utanena nasi katika jina la Yesu Kristo. Nena kwa maana tunasikiza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mahali ambapo tumeweza kusoma ni mahali ambapo tunasoma juu ya watumishi wa Mungu na sana sana juu ya mtumishi wa Mungu Hezekia. Na tunaposoma pale tunasoma na tunaona yale mambo ambao alikuwa Anatenda kwa wakati ule. Anapokuwa akifanya kazi yake Mwenyezi Mungu, alikuwa na jukumu la kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, na akiwa pale akawa na wakati wa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, na kwa muda ule ambao alikuwa anafanya kazi yake Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ilifikia wakati akawa mgonjwa, na akiwa katika hiyo hali ya kuwa mgonjwa, maandiko inasema ripoti ikapeanwa kwake ajiandae kwa maana ataweza kupona. Kumbuka alikuwa katika hali ambao Biblia inasema alikuwa katika hatari ya kufa, maana alikuwa mgonjwa sana. Na akiwa katika hiyo hali badala ya ujumbe ufike kwake atapona, aliweza kuambiwa jiandae kwa maana utaishi, utakufa. Na akiwa katika hiyo hali aliweza kuangalia ni nini ambao niliweza kumtendea Mungu, na akaweza kumgeukia Mungu wake na kumwambia Mungu, kumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni jambo moja ambao tunaweza kujikumbusha ya ujumbe wetu wa siku ya leo ni kuwa Bwana atakumbuka, ama kukumbuka kazi ambazo tulifanya. Kazi ambazo tulifanya, na hii ni kazi njema ambayo tulifanya katika kazi yake Mwenyezi Mungu, katika huduma ambayo Mungu alituitia, kazi njema ambayo tuliweza kufanya, na Mungu ataweza kutubariki. Unapoangalia wakati kama huu ni msimu wa Christmas ambao tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tunamkumbuka kwa maana alikufa ni kwa ajili ya dhambi zetu, alizaliwa ni kwa ajili yetu, na tunaendelea kukumbuka. Kwa hivyo tunakumbuka kazi njema Yesu mwenyewe alitenda ni kwa ajili yetu. Mwezi wa 4 tunakumbuka juu ya kifo chake, aliangikwa msalabani, alibeba aibu ni kwa ajili yako, na wakati huo akaangikwa msalabani kwa ajili yangu ni kwa ajili yako. Tunamkumbuka Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea pia na kukumbuka, tunakumbuka mtumishi wa Mungu Hezekia alipokuwa mgonjwa na alipokuwa akifanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Tunakumbuka kama Mungu mwenyewe aliweza kuambiwa na mtumishi wa Mungu Hezekia, Mungu kumbuka jinsi vile nilikuwa mwaminifu mbele zako. Na Hezekia akiwa katika hali ambayo alikuwa nayo, akiwa katika shida ambayo alikuwa nayo ya kuwa mgonjwa, Mungu akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo ni kukumbuka tu kazi. Tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu na kuangikwa msalabani ni kwa ajili yetu, tunakumbuka kazi njema yako na yangu tuliyoifanya. Sijui mwaka mzima ni nini unaweza kumbuka? Hebu angalia ni nini unaweza kumbuka. Ni kweli wewe ni mshirika wa AIC Juja ama mshirika wa kanisa hiyo ingine yenye unaenda? Unaweza kumbuka kazi ambayo uliweza kufanya. Unaweza kumbuka kazi njema ambayo umefanya katika kanisa ambayo unaenda. Labda umemfanyia mchungaji wako, labda umefanya kwa ajili ya kanisa, labda umesimama na kikundi fulani, unaambia Mungu kumbuka jinsi vile nimeweza kusimama na hiki kikundi, nimefanya kazi kwa hii kikundi kwa maana mimi ni kiongozi pale. Kama unaweza kuwa ukisema ninakumbuka, unaulizwa jana ulifanya nini? Uliwakwaza wengine wakakosa kufanya kazi yangu. Jana ulifanya hii, ama wiki iliyopita, ama huu mwaka umekwaza wengine wakakosa kuwa waaminifu mbele yangu. Kumbuka. Jambo ni kukumbuka kazi ambayo ulifanya. Sijui utakumbuka nini. Na hata wakati nitatoka katika AIC Juja kama mchungaji, ni nini nitakumbuka nilifanya katika kazi yake Mwenyezi Mungu? Pia nami kama mchungaji, kama wateule wake Mwenyezi Mungu, pia tunapaswa kukumbuka ni nini ambayo tulifanya katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, katika kazi ambayo Mungu alituitia, ni nini ambayo Mungu anaweza kutukumbuka nalo. Tunamwambia Mungu, kumbuka, nimefanya hii kazi kwa uaminifu wote, na ulie mbele zake Mwenyezi Mungu na umuite huyo Mungu na akumbuke. Sijui ni nini ambao uko nayo unaweza kumbuka. Wengine wanaweza kumbuka, hata kwa Biblia kuna watu ambao walikumbukwa kwa mabaya. Wengine waliweza kumsaliti Yesu wakakumbukwa kwa hayo. Akina Yudasi waliweza kukumbukwa kwa mabaya. Wewe unaweza kumbukwa na nini? Wengine wanaweza kumbukwa na mambo mabaya ambao waliwatendea wenzao. Wewe unakumbukwa na nini? Wengine wanakumbukwa na kazi njema ambao wamefanya katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, wakiwa waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Wewe unakumbukwa na nini? Ni jambo nataka ukajiulize tunapoendelea na kumalizia mwaka. Ni nini naweza sema mwaka mzima naweza kumbukwa nalo? Naweza kumwambia Mungu, kumbuka, nimefanya kazi yako. Yaani unakaa chini unajiweka katika hii hali ya kumwambia Mungu, nataka nikumbuke kazi ambayo nilifanya Mwaka mzima. Wakati unapopanga mambo yako, unaweka vizuri, unaweka programu yako vizuri mwaka ukianzia, na ukiwa katika hiyo hali unaendelea na kufanya zile project ambazo ziko mbele yako. Na ukimalizia mwaka, unakuwa na wakati mwingine wa kukaa chini, kuangalia nimefanya nini huo mwaka na nikafanya nini na ni nini ambao sijafanya, na itakuwa ya kwanza katika mwaka ambao unaanzia. Nao kazi ya Mungu inataka sisi kama wateule wake Mwenyezi Mungu, sisi kama wale ambao tumeokoka, tukawa na wakati mzuri wa kukaa chini na kumwambia Mungu, hii mipango ambayo nilikuwa nimepanga ya kufanya kazi yako sijafikia, lakini ningeomba mwaka ambao unaanza nikaweze kufanya, ndio nikaweze kuwa na jambo la kukumbuka mbele zako. Wengine wanaweza kosa hata kuwa na jambo la kumkumbuka na kukumbuka kazi ambao wamefanya, sababu walifanya na wakafifia mahali katika safari. Maana hii safari iko na vikwazo vingi, wakakwazwa na wenzao, wakafifia. Wakati walikuwa wanafanya kazi walikuwa waaminifu, lakini ikafikia mahali wakakosa kuwa waaminifu. Neno la Mungu linanihimiza leo, inakuhimiza pia ukawa mwaminifu mbele zake, ndivyo ukaweze kuwa na jambo la kukumbuka kazi ambayo ulifanya mbele zake Mwenyezi Mungu. Uwe mwimbaji, hiyo ni huduma ambayo Mungu amekupea, ukaweze kuhubiri neno lake Mwenyezi Mungu kupitia kwa uimbaji. Umeifanya aje? Utakaposimama mbele ya kiti chake cha enzi utasema aje? Mungu wakati kama huu anapokuja kukuuliza ni nini ambao unataka nikukumbuke nalo, unaweza sema kweli nilikuwa mwimbaji na nimeimba kulingana na vile unahitaji. Hezekia aliweza kusema, mimi nimeenda mbele zako, nimekuwa mwaminifu, nimefanya kazi yako na nimetenda yale ambao ni mema mbele zako. Na akalia mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sijui unaweza mwambia Mungu nini? Mimi kama mtumishi wa Mungu ninaweza mwambia Mungu aje? Aliniokoa, akaniita katika kazi yake. Wakati ninasimama mbele ya kanisa lake Mwenyezi Mungu, ni nini ambao Mungu anaweza nikumbuka nayo? Kanisa zote ambazo nimepitia nikihubiri neno lake Mwenyezi Mungu, ni nini ambao naweza kumbuka kwa kanisa fulani nilifanya? Kama ni nini ambao hata nikitoka katika hiyo kanisa inaweza kumbukwa mzuri ambao nilifanya? Unapaswa kuwa na jambo, si kukuja tu na unakaa na unatoka. Kuwa na jambo tu ambao utakuwa unakumbukwa nayo, na usikumbukwe kwa mabaya. Wengine wamekumbukwa kwa mabaya, hata wakati anatoka wengine wanasema ai, hata ilivyo fulani anatoka, sababu ni wakukwaza kazi ya Mungu. Badala ya isonge mbele, yeye anaweka vikwazo. Mungu akukumbuke na ukumbuke kwa mema. Mungu anakumbuka kazi zetu, kazi njema ambayo tulifanya. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu unaweza kumfanyia mazuri, lakini ifikia wakati akiinuliwa asahau na yote ambayo ulimtendea, lakini Mungu anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kazi ambayo ulifanya si bure. Mungu anakumbuka hiyo kazi ambayo ulifanya. Ulisimama na watumishi wa Mungu, Mungu anakumbuka. Ulisimama na kanisa lake Mwenyezi Mungu, kazi ambayo Mungu alikupea, ukawa na hiyo jukumu ya kusimama imara na ukawa mwaminifu pale ukifanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa juu mbinguni anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu si kama mwanadamu ambaye mwanadamu anasahau kabisa na hata akumbuki siku moja ambao uliweza kumsaidia, lakini Mungu ile kazi ambayo ulifanya yote anakumbuka. Uwe mtoto wa Sunday school, Mungu anakumbuka. Uwe mwanarika, Mungu anakumbuka ile kazi njema ambayo ulifanya. Kwa hivyo wapendwa, tukawa waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa maana tukikosa kuwa waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, zile kazi ambazo zote tunafanya, haijalishi tunafanya wapi, itakuwa ya bure. Lakini tukiwa waaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, tukijitenga na uovu, tukifanya yale yaliyo mema mbele zake Mwenyezi Mungu, kazi zetu ambazo tunafanya zinakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mpendwa, kazi yako unayofanya ikiwa wewe ni mwaminifu inakumbukwa. Kazi yako inakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposimama pale kutuongoza kwa praise and worship team, ikiwa wewe ni mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, kazi unayofanya katika haya madhabahu, hata haya madhabahu yanakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi yako inakumbukwa. Sijui unakumbukwa kwa kazi gani? Uwe mwalimu wa Sunday school, kazi yako inakumbukwa. Kama mimi nakumbukanga vile nilikuwa naambiwa nikiwa Sunday school, hao walimu nawakumbuka. Na hata mimi wakati niliingia pale, pia nami nikawa ninakumbukwa kwa yale. Kwa hivyo utakumbukwa kwa kila kizuri ulifanya.
Kazi njema ulifanya, kuongoza watoto wa Sunday school, kuwafunza katika neno lake Mwenyezi Mungu, unakumbukwa. Akiwa mtu mzima anasema fulani alinihubiria na nikajua neno lake Mwenyezi Mungu, anakumbuka mazuri ambayo ulimtendea. Kwa hivyo mpendwa, fanya mema, usikumbuke kwa mabaya. Wengine wanaweza kumbuka kwa mabaya, vile ulimkwaza anakumbuka, ai, fulani alinikwaza siku fulani, fulani alinifanya hivi, fulani alinifitini katika kazi. Maana si tunafanya kazi kule, wakati uko pale. Wengine wanaweza kukumbuka kwa mabaya, wengine wanaweza kukumbuka kwa mazuri ambayo uliwatendea, ukasimama na wao wakiwa kazini, ukasimama na wao wakaingia kazi, ukasimama na wao familia zao zikasimama. Wanakumbuka. Wewe utakumbukwa na nini katika kazi yake Mwenyezi Mungu? Mwambie Mungu, nataka nikawe ninaweza kumbukwa kwa mema ambao nitatenda katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kutoa, nitoe kutoka kwa moyo wangu. Ikiwa ni kuabudu, niabudu kutoka kwa moyo wangu, ndio Mungu akaweze kunikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, ukaenda ukiwa umejitoa, ukawa na wakati mzuri wa kumwambia kama Hezekia, Mungu kumbuka, maana atakumbuka kazi uliyofanya, atakumbuka. Kwa hivyo wapendwa, tujitoe tukafanye kazi yake Mwenyezi Mungu, ndio tukaweze kuwa na wakati mwema wa kukumbukwa. Mtumishi wa Mungu Daudi aliweza kukumbukwa. Alipoinua macho yake alitazama na akaona hakuna lingine ambao naweza inulia macho yangu, hata nikiwa mfalme hakuna chochote ambacho ninaweza kuwa ni faida kwangu, lakini akamuinulia Mungu macho yake, ambao msaada wake wa karibu unatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi kama wateule wake Mwenyezi Mungu, tunapoendelea na kumalizia mwaka, tuinue macho yetu tumtazame huyo Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 2, ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Tukimtazama huyo ndiye mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutazame huyo Yesu, tusiangalie mambo yaliyopita, tuangalie vile Mungu ametuwezesha kuwa mwaka mzima tukiwa hai, tukiwa na afya na tukiwa tunafanya kazi yake Mwenyezi Mungu ambao tutakumbukwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaweze kukubariki sana na akaweze kukuinua, na ukajue unapofanya kazi yake Mwenyezi Mungu, ufanye ni kwa ajili ya wazee wa kanisa, ufanye ni kwa ajili ya wachungaji, ufanye ni kwa ajili ya uongozi, unafanya ni kwa ajili ya Mungu akaweze kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unapofanya kazi yake Mwenyezi Mungu, jitoe kutoka kwa moyo wako, ndio ukaweze kuwa na jambo la kumwambia Mungu kumbuka. Na si kuharibu kanisa ati wakati unaharibu kanisa unaharibu kabisa, hapana. Kufanya kazi yake, kazi njema. Ikiwa ni kusimama katika kikundi ambao Mungu amekuwezesha ukawa kiongozi, wewe ni kiongozi wa wamama, usimame imara, ushike kazi yake Mwenyezi Mungu, kwa maana utakumbukwa. Ulipouongoza wamama, ulisimama aje na kazi yake Mwenyezi Mungu. Kikundi cha wazee, ulipokuwa kiongozi katika hicho kikundi cha wazee, ni kazi gani ambayo ulifanya? Uliwaongoza aje wakafanya kazi yake Mwenyezi Mungu? Ukiwa mwanarika, ni kazi gani ambayo uliweza kusimama nayo? Ukiwa mwanarika unaweza kumbukwa nalo. Wengine wako pale lakini hakuna jambo ambao wanaweza kumbukwa nalo. Uko kwa kanisa miaka mingi lakini hakuna kitu ambao unaweza kumbukwa nayo. Ile tu imebaki ni kusema wewe ni ndiye mwanzilishi wa kanisa, na ukafanya nini? Jambo moja ukakumbukwe nayo, ambao tunaweza simama tukasema fulani tunakumbuka. Hata Mungu akiwa juu mbinguni anakumbuka kazi yako. Ulianzisha hiyo kanisa na ukasimama na kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaweza sahau na vile ulijitoa ukasaidia, na watu wanaweza sahau na vile uliweza kusimama na kazi yake Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akatusaidie sana tukijua ya kwamba tunapaswa kukumbuka. Unapoenda kusherehekea Christmas yako, kumbuka Bwana anataka uwe mwaminifu mbele zake, ndiposa ukaweze kukumbuka ile kazi ya njema, kazi njema ambayo Mungu aliweza kuweka ndani yako, kazi njema ambayo utaifanya ukiwa mwimbaji, ukiwa mwanarika, ukiwa wakwaya, ukiwa kwa kila kiwango Mungu amekuweka, ukawa na wakati ukamwambia Mungu kumbuka. Kama Hezekia, Mungu kumbuka. Nilipofanya kazi yako, Mungu kumbuka, na Mungu atakukumbuka. Miradi yako ambayo unataka ikaweze kuendelea, mwambie Mungu kumbuka.
Niko na hii mradi ambayo iko mbele yangu. Mbele yangu natazama naona giza. Lakini kwa maana nilifanya kazi yako kwa uaminifu wote, Mungu kumbuka, na Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakiwa mazito, unakumbuka, unaambia Mungu, kumbuka, nilisimama na wachungaji wako, nilisimama na kazi yako, nikawa mwaminifu mbele zako, Mungu kumbuka. Na Mungu anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tusimame imara, tusimamie kazi yake Mwenyezi Mungu, tufanye kazi yake Mwenyezi Mungu kwa uaminifu wote. Ikiwa ni kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu, kusongea katika haya madhabahu, kuleta sadaka yako, leta sadaka ambao hata ukitoa unasikia kwamba imeguza roho yake Mwenyezi Mungu, kwa maana amekubariki. Ukawa na jambo la kukumbuka, nilitoa kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana unapoileta mahali hapa ni ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, na lazima baraka zake Mwenyezi Mungu zitakurudia, maana umekuwa mwaminifu. Unaposongea kuleta shukurani yako, unatoa shukurani ni kwa ajili ya jambo Mungu alikufanyia, jambo Mungu ambaye amekutendea. Na hata wakati kama huu tunapo songea mbele ya madhabahu haya, kutoa shukurani ni kwa ajili ya mwaka mzima. Kumbuka mwaka mzima na mambo vile yako Mungu amekuwezesha. Ni nini ambao umeweka katika ile bahasha yako? Sababu najua uko na bahasha ambayo umeweka shukurani yako, inaweza guza roho yako, akakumbuka ile kazi njema ambayo alitenda katika maisha yako, kukupa mwana wake wa kipekee akakuokoa, akakupa malaika ambao wanakuongoza siku kwenda ile ingine. Na kwa maana unakumbuka haya yote, unakumbuka kumtolea Bwana shukurani. Shukurani ambao Mungu akiwa mbinguni inanguza. Haleluya. Inanguza roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa fungu lako, Mungu amekuwezesha, amekubariki na hiyo kazi. Amekubariki pia ukapata mshahara wako vizuri. Baraka zingine ukazipata. Unapotoa fungu pale, unaweza kumbukwa na hilo jambo, kwa maana imenguza roho yake Mwenyezi Mungu. Mungu akiwa mbinguni anatazama, anaona nimekubariki nao umenibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unaposongea mahali hapa, chochote ambacho unatenda, tenda jambo ambalo utakumbukwa nalo. Unapofanya kazi yake Mwenyezi Mungu, haijalishi wewe ni nani, haijalishi unaitwa nani, wewe ni mchungaji, wewe ni mshirika, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mama kiongozi, fanya kazi ambayo utakumbukwa nalo, kazi ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, na uwe na matendo mema. Bwana akatubariki. Tusimame tukiwa katika hiyo hali ya kusimama. Neno la Mungu limenenwa kwetu kuanzia kwa watoto wa Sunday school kumalizia mahali nimemalizia, kukumbukwa ama kukumbuka kazi njema ambayo umefanya. Sijui ni kazi gani ambayo umefanya. Usiwe unakumbukwa na kazi mbaya ya kuharibu kazi yake Mwenyezi Mungu. Omba Mungu ukakumbukwe na kazi njema ambayo ulifanya, ukasimama na huduma yake Mwenyezi Mungu. Usiwe wale ambao huduma yake Mwenyezi Mungu inapotangazwa, tuko na crusade, tuko na nini, wewe ni wa kupiga. Isiwe hivyo kwako katika maisha yako. Iwe ni wale wa kusimama. Kuna huduma mahali fulani, unasimama na hiyo kazi yake Mwenyezi Mungu, na inakugharimu hata kutoa kwa ajili ya kusimamia kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu atakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kazi njema unafanya, haijalishi unafanyia nani. Unasimama na watoto wa Sunday school, unasema hao watoto wa Sunday school nimewanunulia zawadi. Kazi njema ambayo ulifanya kwa hao watoto itakumbukwa. Unasimama na mtu ambaye ako na hitaji, unasimama naye, unamsaidia, unamtoa katika shida ambayo ako nayo, utakumbukwa kwa hayo. Kazi njema ambayo ulifanya, Mungu atakukumbuka. Acha Bwana akatukumbuke. Wakati tunapomalizia mwaka, Mungu akatukumbuke. Kazi ambayo tumefanya katika kanisa letu la AIC Juja. Tumesimama na hii kazi ya ujenzi, tumesimama na kazi yake Mwenyezi Mungu, tumesimama na watumishi wa Mungu, tumesimama na kila jambo ambao ni ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Mungu atatukumbuka. Kazi ambayo tunafanya si ya bure. Mungu atakumbuka kazi zetu. Kazi ambayo tunafanya wachungaji sio kazi ya bure. Mungu atakumbuka kazi njema ambayo tulifanya kwa washirika, tukaweza kuwahubiria wakaokoka. Mungu anakumbuka akiwa juu mbinguni, na atasimama na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana akaweze kutusaidia na akaweze kutuinua tunapoendelea na kujiombea na kuambia Mungu, Mungu nipe jambo moja tu ya kukumbuka katika maisha yangu, na ikiwa hakuna jambo ambalo ninaweza kumbuka nilifanya mbele zako, mbele ya madhabahu haya, ikanguza Hata ikiwa ni jambo ya kumtolea Mungu na ninatoa, lakini sijawahi sikia nimetoa kutoka kwa moyo wangu. Mungu, nipe kukumbuka ile kazi njema ulifanya maishani mwangu, nikatoa ni kwa ajili ya kazi yako, na Mungu ataweza kukumbuka.
Wewe ni Adonai, Yesu, Yesu, wewe ni Adonai, Yesu, Yesu, wewe
Unapoendelea na kuimba hiyo worship chorus, enda mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie Bwana, ninapoendelea na kumalizia huu mwaka, nataka ukanifunze ni jambo gani ambao nitatenda, ama ni jambo gani ambao umenitendea mwaka mzima, na nikaende mbele zako na nikaweze kutoa shukurani mbele zako, nikaweze kukutumikia zaidi ya yote, nikatende yale ambayo yenye mema kwako.
wewe ni Adonai, Yesu, Yesu, wewe ni Adonai,
Maana Mungu anasema nitakubariki unapofanya kazi yangu, nitakuinua unapotumikia mimi, nitakuinua unapofanya kazi yangu.
Yesu, Yesu,
Naye ataweza kukuinua, atakumbuka kazi njema ambayo ulifanya, atakumbuka mambo mazuri ambayo ulifanya katika nyumba yake. Haijalishi ni nini. Enda mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu nisamehe, labda hujafikia katika kiwango cha kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu nisamehe kwa maana sijafikia, na umwambie Mungu sasa nataka ninapoendelea na kufanya kazi yako nikawa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Wengine tunakosa kubarikiwa kwa kukosa kuwa waaminifu. Mwambie Mungu nataka kuwa mwaminifu. Lia mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu nataka kuwa mwaminifu mbele zako, naye Mungu ataweza kukumbuka.
Wewe ni kimbilio, Yesu, Yesu, wewe ni kimbilio, Yesu, Yesu, kimbilio letu Baba, aye, Yesu, wewe kimbilio. Oh, wewe ni mponyaji, Yesu, Yesu, wewe ni mponyaji, Yesu, Yesu, wewe ni mponyaji, Yesu, oh, oh, wewe ni Adonai, Yesu, Yesu, wewe ni Adonai, Yesu, Yesu, wewe, wewe Baba, Yesu, wewe.
Ukiwa katika hiyo hali ya kusimama, neno lake Mwenyezi Mungu limeingia katika roho yako. Labda kuna jambo ambalo unaambia Mungu nisamehe, nimeona sijafanya yaliyo mema mbele zako, na hivyo basi ninaomba msamaha kwako. Ni wangapi wa kutubu mbele zake Mwenyezi Mungu? Mwaka mzima Mungu amekutendea na ukumbuki siku moja ukitoa shukurani ambayo inaweza nguza moyo wake Mwenyezi Mungu, unamwambia Mungu nisamehe. Ni wangapi ambao wanatubu mbele zake Mwenyezi Mungu? Asante, Bwana anaona akiwa mbinguni. Wangapi ambao wanasema katika mwaka huu unapoisha na mwaka ambao unaanza, naomba nikawa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu, nikafanya yaliyo mema, haijalishi ni nini katika safari hii nitapatana nayo, lakini nikawa mwaminifu. Wangapi wanasema wanataka wakawa waaminifu kwa kutoa, kwa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kwa kusimama na kazi yake Mwenyezi Mungu. Asante, naona kanisa tumejitoa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu akatusaidie. Na hata vikwazo katika hii safari zikija, kumbuka ulisema unataka kuwa mwaminifu, uwe mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Wangapi wako na shukrani mbele zake Mwenyezi Mungu? Mungu Umenena na roho zetu Bwana, umetupa kukumbuka kazi tuliyofanya. Jehova, tunakushukuru Mfalme. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo ukatupe kuwa watakatifu mbele zako, ukatupe kuwa waaminifu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa kazi ambayo tunafanya Jehova ukaweze kuikumbuka Jehova, tukaweze kukumbuka kwa kazi njema ambayo tumetenda katika nyumba yako. Tulitoa ni kwa ajili ya kazi yako Bwana, ukakumbuke kazi zetu. Tumetoa Jehova ni kwa ajili ya huduma yako Bwana, ukakumbuke kazi zetu katika jina la Yesu Kristo. Kama watumishi wako tunahubiri neno lako Jehova, tunapitia magumu Jehova, mambo mazito ambayo tunapitia Jehova. Bwana, tunaomba ukakumbuke kazi zetu. Watumishi wako wanasimama na wachungaji Jehova, naomba ukakumbuke kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Wanajitoa ni kwa ajili ya kusimama na kazi katika nyumba yako, naomba Bwana ukakumbuke kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kinaweza zuia usikumbuke kazi yao ni dhambi Jehova, naomba ukawape kujitenga kando na dhambi Jehova, wakasimamie ushuhuda wao, wakasimame imara Jehova, ndiposa ukaweze kukumbuka kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Mama ambaye ako katika hii nyumba Jehova, Bwana ninaomba akajiweke katika ile hali utakumbuka kazi yake aliyofanya katika nyumba yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mzee aliye katika hili kanisa Jehova, naomba katika jina la Yesu Kristo ukampe kukaa katika hali ambayo utakumbuka kazi njema aliyofanya katika nyumba yako Bwana, katika jina la Yesu ukamuinue. Asante kwa wanarika walio katika kanisa lako, naomba Bwana ukawaweke katika hali ambayo utakumbuka kazi zao katika jina la Yesu Kristo. Watoto Jehova, ninawaombea Bwana, wanapokuwa Jehova, ukawaweke katika hali ambayo watakumbuka kazi njema ambao watatenda katika nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Watumishi wako Jehova ambao umetupa kuwa katika hili kanisa Jehova, tuweke katika hali ambao utakumbuka kazi njema ambao tulitenda katika nyumba yako, ambao tulitenda katika kanisa lako Jehova, ndiposa ukakumbuke kazi zetu katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunaomba ukatuinue Jehova, mambo mazito yanapokuja Jehova, tukakugeukie mfalme wa wafalme, tukakukumbushe kazi njema tuliyofanya kwa watumishi wako Jehova, kwa washirika hawa Jehova, kwa kusimama na kazi yako Jehova, ndiposa ukaweze kutubariki mfalme. Wakati mwingine tunafifia katika hii safari ya kwenda mbinguni, tunaomba Bwana ukatutie nguvu. Asante kwa watumishi wako ambao wameinua mikono yao Jehova, ni kwa ajili ya shukurani mfalme. Pokea shukurani zao katika jina la Yesu Kristo. Pokea shukurani zetu mfalme katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa Jehova, tumetamka ya kwamba tunahitaji nguvu mpya. Naomba Bwana ukatutie nguvu mpya, tukawa waaminifu mbele zako tunapofanya kazi yako Jehova, tukawa waaminifu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema Jehova, umetubariki na vingi Jehova, na hivyo basi tunaomba tukatoe, kwa maana ni mali yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho umetubariki nacho Jehova, tuomba Bwana tukatoa kwa uaminifu, ikafanya kazi yako Jehova, ukaweze kutukumbuka kwa kazi njema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja Jehova. Tumetubu dhambi zetu Jehova, ukatusamehe kwa maana wewe ni mwingi wa rehema. Asante kwa kila mmoja Jehova, asante kwa neno lako ambao tumepokea siku ya leo. Bwana, pokea sifa kwa maana ni zako. Unastahili sifa, unastahili utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Asante unapoketi. Tunapoketi tunamalizia. Bwana atakumbuka kazi yako. Unapoendelea na kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, kumbuka kuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Hata wakati unapomtolea Bwana dhabihu yako, uwe mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na unaposongea kuileta katika haya madhabahu, ndio unaona hatuchukui tukizunguka, tunaleta katika haya madhabahu. Wewe mwenyewe ukapokea baraka zako ama ukapokea laana. Sijui unapokuja hapa mbele ni baraka unapokea unapotoka ama ni laana unapokea unapotoka. Wewe mwenyewe unajua. Enda ujiite mkutano vizuri, mwambie Mungu, umenitendea haya, nami nataka kutenda haya kwa ajili ya kazi yako. Usiangalie ni nini ambayo tutaambiwa tufanye na wazee. Angalia wewe Mungu amekutendea nini, ukamtolee shukurani, ukamfanyie kazi, na Mungu atakubariki, atakumbuka kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo najua uko na bahasha yako. Tumekuwa na kipindi kigumu sana, magonjwa, mambo ya COVID na mengi, lakini Mungu amekushindania. Naamini uko na ile bahasha yako ya shukurani. Toa sasa, weka chochote ambacho umeweka, anza kuiombea, ama anza kutamka jambo. Hata mchungaji anaposimama hapa mbele na kuipokea, anza kutamka jambo. Unapoileta mahali hapa na tuombe, anza kutamka jambo. Hata unaposongea, kwa maana utaileta katika madhabahu, anza kutamka jambo ambao Mungu amekutendea, Mungu amekufanyia, Mungu amesimama nawe na uko na shukurani. Na hiyo kitu ambacho umeweka pale inaweza nguza roho yake Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza sema ni kweli fulani amenitolea shukurani maana nimemtendea. Usitoe kwa maana umepewa tu bahasha. Hata ikiwa usikii jambo ambao unaweza toa kusema asante kwake Mwenyezi Mungu, usitoe leo. Unaweza toa ule wakati utasikia nimenguzwa, nataka kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hata utoe na hakuna uaminifu mbele zako, unafanya kazi ya bure. Mpendwa, toa kile ambacho unasikia ya kwamba Bwana akiwa juu mbinguni ameona ninamshukuru, na Mungu atakubariki. Ni wakati mzuri wa kusongea katika haya madhabahu kutoa shukurani zetu, shukurani za mwaka mzima ambao itatugharimu na Mungu atakumbuka. Kazi njema ambao tulifanya, kusimama na kazi yake Mwenyezi Mungu, Mungu atakumbuka. Karibu mchungaji ukaweze kupokea shukurani zetu ambazo tutaleta katika haya madhabahu, ndio Bwana akaweze kukumbuka. Asante.
Tumuappreciate Mungu wetu kwa makofi mazuri. Tumuappreciate mchungaji kwa sababu ya neno pia. Mwana wa Mungu, enenda ukawakumbuke Bwana, ile wametoa Baba wetu isiwe ni hasara Mungu wetu kukutumikia, na kwa sababu wametoa kwa upendo Jehova Jire, nawe Mungu wa mabwana ukawakumbuke, Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba ukawapanulie mipaka kwa biashara zao na kazi zao Bwana, wakapate kibali machoni pako Mungu, nazo zikifanya kazi yako Bwana, jina lako Mungu wetu likainuliwe. Asante kwa sababu ya Paul ambaye amesimama kwa nafasi hiyo, Mungu wetu kamtende mema Bwana, pia yeye na nyumba yake wakakuone Bwana maishani mwao. Tubariki wote na Mungu wa mabwana, hata ukituachilia Jehova, ukatuachilie na baraka zako. Kwa Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Endelea kusalimia watu, salimia watu ukienda. Unaposherehekea Krismasi, kumbuka jirani yako. Tunapovuka barabara, kuwa mwangalifu barabarani. Please take care of yourself.